E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Ligi Kuu Tanzania Bara NBC inaendelea, lakini pia mashindano ya Muungano Cup kule visiwani Zanzibar yamehitimishwa jana baada ya Simba kutawazwa mabingwa kwa mwaka huu 2024, huku Azam FC akiwa mshindi wa pili na kuchukua kitita cha shilingi milioni 30. Simba amebeba kombe hilo, lakini pia na zawadi ya shilingi milioni 50 kama bingwa kwa mwaka huu 2024. Tumeona mambo mengi baada ya mchezo huo, lakini pia kubwa zaidi ni kwa busara ambayo msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa alionyesha kwa Simba Sports Club baada ya kuwasifia viongozi kwa hiki kikubwa ambacho wamekipata, kombe kubwa la Muungano, lakini pia na wao wakasema watajipanga kwa mwaka ujao, endapo watapata nafasi ya kushiriki basi nao watatoa ubingwa huu mkubwa na wa kihistoria. Maneno ya Ally Kamwe hayo. Lakini pia katika mchezo huo tulishuhudia mambo mengi, huku Ahmed Ally akiwa na furaha kwa kile ambacho amekipata licha ya maneno mengi katika mitandao ya kijamii kuwa ni kombe dogo, hivyo hawastahili kushangilia, lakini pia na kujisifu zaidi, yeye akisema ili mradi ni kombe lipo na linashindaniwa basi ni kombe kubwa, hivyo wana haki na kila sababu ya kuweza kushangilia ubingwa walioupata dhidi ya Azam FC. Azam walicheza kwa kiwango kikubwa licha ya Simba kujua mbinu zao na namna gani ya kuwakaba na kuwazuia kutokupata matokeo. Ndio maana Babacar Sarr akawadhibu Azam FC na hatimaye Azam kutolewa na kuwa mshindi wa pili, huku Simba akitoa ubingwa. Lakini pia mchezo wa jana wa Young Africans dhidi ya Coastal Union uliotamatika kwa bao 1-0, goli pekee la Joseph Guede ambalo alifunga dakika za jioni katika dimba la Azam Complex, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Baada ya mchezo huo, kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Miguel Angel Gamondi alizungumza baada ya mchezo huo, huku akimpa maua yake Joseph Guede kwa kile ambacho alikionyesha jana na kusema huyu sasa ndio striker ambaye alikuwa anamtaka. Joseph Guede ameanza kuwa na muunganiko mzuri, amekuwa na mwendelezo mzuri tangu kutua kwa Dar es Salaam Young Africa aliposajiliwa katika dirisha dogo, hivyo anazidi kuwa mchezaji bora na mchezaji mwenye utegemezi ndani ya kikosi licha ya kumbeza wengi, lakini pia kumtolea maneno kipindi amesajiliwa, lakini now anaonyesha kila ambacho yupo nacho, na kocha Miguel Gamondi anamtupia maua yake baada ya kuulizwa swali juu ya Pacome Zouzoua ambaye amekosekana zaidi ya mwezi sasa tangu kuumia kwake, licha ya majeraha aliyopata yalionekana ni majeraha madogo, lakini imemlazimu kukaa nje kwa kipindi kirefu hadi kuleta sintofahamu kwa wapenzi wa soka, lakini na mashabiki ambao wanampenda Pacome. Pacome yupo majeruhi, hivyo muda wote atarejea, na alithibitisha hilo Pacome mwenyewe alipozungumza na waandishi wa habari na kusema atarejea muda wote na wategemee mambo mazuri kutoka kwake na kiwango kimtakuwa kizuri kikubwa cha hali ya juu kwa ajili ya kuipambania timu, lakini pia kuwapa furaha wananchi Dar es Salaam Young Africa na mashabiki ambao wanaisupport timu hiyo. Nini maoni yako juu ya kile ambacho kilizungumzwa, lakini pia kule visiwani Zanzibar kiwango cha Simba, je, unaiona wapi msimu ujao, lakini pia kuelekea kuhitimisha msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nini hasa waboreshe ili waje imara zaidi msimu ujao? Lakini pia kwa Young Africans unaona inatoa ubingwa wao wa tatu mfululizo ndani ya misimu mitatu mfululizo, wanatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Ni michezo tu mitatu imesalia ili wao watawaze kuwa mabingwa. Endapo atashinda michezo mitatu yote iliyosalia kwa mfululizo, basi watawazwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.